Alitushtukiza kwa ulingo wa masumbwi na kwa ngumi zake nzito akaweka historia ya dunia. Pesa zikawa mtindo wake na hata kuendesha maisha yake. Hii leo Davis Mberia anaangazia maisha ya bondia Mike Tyson ndani na nje ya ndondi. Asante na kwaheri.
Anaitwa Michael Gerald Tyson, mtaa ulimbatiza Iron Mike, nao ulimwengu wa ngumi ukampa jina The Baddest on the Planet.
Mike Tyson.
Mzaliwa wa Brooklyn, New York nchini Marekani mnamo Juni 30 mwaka 1966. Jamaa amekulia maisha ya kihalifu, uhuni na kifukara kiasi kwamba hakufanikiwa hata kumaliza elimu yake ya sekondari. Akaamua sasa kuingia mtaani. Mtaani nako mambo hayakuwa kama alivyotarajia. Alinyanyaswa na kudharauliwa sana kutokana na unene wake kupitiliza wa kilo 90 akiwa tu na umri wa miaka 13, pamoja kuwa na kithembe au wengine wanakiita kithethe. Hii ikimbadilisha Mike Tyson kuwa kiumbe mpya, mtoto mtukutu na mkorofi. Mwenyewe Mike Tyson katika mojawapo ya mahojiano mwaka 2011 aliwahi simulia kuwa mara ya kwanza anapigana na mtu ilikuwa mtoto mwenzie aliyekuwa mkubwa kumliko yeye, na kisa ni kuwa mtoto huyo alimkamata njiwa wake na kumnyofoa kichwa. Tyson kutoka hapo akaukataa unyonge. Tangia hapo akawa mgomvi, akipigana na wenzake na kufanya visa vya uhalifu mdogo mdogo.
And my pretty looking clothes and stuff.
Katika mojawapo ya mahojiano, Tyson alifunguka na kusema, sikuwahi ona mamangu akifurahia kunihusu. Aliniona nikiwa mtoto mtukutu na wa kurandaranda tu mtaani. Kwa bahati mbaya sikupata fursa ya kuzungumza naye sana, hata nikamwelewa sana mamangu. Haina madhara kwenye kazi yangu, ila kwa hisia za kibinadamu inaniumiza sana.
And I jumped back up to show I was tough, but I couldn't feel anything. It's my whole blood circuit, everything stopped. I said, what? I couldn't talk. I couldn't breathe. I don't know what the hell happened.
Mike Tyson akajipata ametupwa katika gereza la watoto watukutu. Kule akawa anaingia pia katika ugomvi na wenzake mara kwa mara. Haikupita muda kuonwa na mtu sahihi zaidi katika safari yake ya masumbwi, mkufunzi Cus D'Amato. Ukimwangalia Tyson wakati ule ungemdharau kwa mwonekano wake. Alikuwa na urefu kama inchi 5 tu na uzito wa kilo 99 hivi. Ni wazi kuwa mpiganaji mahiri hakutakiwa kuonekana vile, lakini hilo alikutakiwa kuwa jambo la muhimu kuzingatiwa na wapinzani wake. Walivyomdharau kwa kimo chake, yeye aliwashangaza ulingoni. Kwa kutumia staili yake ya upiganaji wa kuweka mikono yake karibu kabisa na kidevu, huku akishambulia wakati mmoja na kujilinda kwa wakati huo huo, staili maarufu kwa jina la peekaboo, Tyson aliwashinda mabondia wengi kuwa akiwaacha hawaamini kilichotokea kwa bondia yule mfupi kwa kimo. Bondia Trevor Berbick anajua kilichomkuta siku ya Novemba 22 mwaka 1986. Sio siku ambayo atakuja kuisahau. Kwanza ni kwa sababu ni siku ambayo alipoteza ubingwa wake wa World Boxing Council WBC. Pili ni kwa sababu alipoteza dhidi ya kabondia kale kafupi kakimo Mike Tyson, kenyewe kakijiita Iron. Tatu ni kwa kuwa sio tu alipoteza, lakini alipoteza kwa aibu. Kipigo cha raundi ya pili tu kiliweza kumfanya apoteze ubingwa wa WBC.
He'll have to catch the body. Wow, with that uppercut is Tyson. Catches him with a light left hook, and he goes down. He goes down. He should be able to get up from this. His legs may be shut. They are. As Trevor Berbick falls back into the ropes. I don't know if he's going to be able to.
Mike Tyson hakuishia hapo. Baada ya Trevor, sasa ilikuwa ni zamu ya bondia James Smith kuachia mkanda wa kikosi World Boxing Association WBA, naye alipigwa kwa knockout ama KO.
When was the foul? And he bit him again. I said, that's it, you're gone.
I was bitter towards boxing, so I really didn't care anymore.
Mwaka huo huo 1987, Tyson alifanikiwa kubeba taji lingine kubwa, la International Boxing Federation IBF baada ya kumshinda Tony Tucker na kuwa bondia wa kwanza kufanya hivyo baada ya miaka mingi.
Are you psychologically and physically ready? Could you talk about that?
Yeah.
Na huo ndio ukawa mwanzo wa safari ya Tyson kupigana makumi ya mapambano ambayo mengi aliyashinda kwa KO. Na unaambiwa hakuna pambano hata moja lililolipwa chini ya dola milioni 30, na aliingiza zaidi ya dola milioni 400 katika safari yake ya masumbwi.
Actually wins this round, it would be a 10-7 round.
Tyson alikuwa mtu bwana, ukiachia umaarufu pia alikuwa na pesa. Sio pesa tu ya kununua mboga, pesa ya kutosha. Hakuionea huruma fedha. Alijua kuwa kazi ya fedha ni kutumia, na alitumia kweli kweli. Ripoti zinadai kuwa kati ya mwaka 1995 mpaka 1997 Tyson alikuwa akitumia dola za Kimarekani 230,000 kwa mwezi kwa ajili ya mawasiliano ya simu tu. Haikuwa habari ya kushtua pale ambapo Mike Tyson alitalikiana na mkewe Robin Givens mnamo mwaka 1989. Ndoa yao ilidumu kwa mwaka mmoja tu, na iliripotiwa kuwa Tyson alikuwa akimnyanyasa kwa kumpiga mkewe kwa kipindi chote cha ndoa yao. Jamaa alitaka kubadili nyumba kuwa ulingo wa mapambano. Huo ulikuwa mwanzo wa Tyson kuingia katika matatizo mbalimbali ya kisheria na kupoteza mashindano yake. Matatizo ya Tyson yaliendelea mpaka pale alipojitangaza kuwa amefilisika mwaka 2003. Hilo halikuwa jambo la kushtua katika ulimwengu wa masumbwi. Maisha ya Tyson yaliashiria hali hiyo kutokea, na kweli ikatokea. Ukitizama hali ya Tyson, japokuwa hayupo pabaya sana, ila sio pazuri kama alivyotakiwa kuwa, tunajifunza funzo la nidhamu pale ambapo mwanadamu anapopata mafanikio.
3 or 4 is a question mark. He's winning the fifth round. Oh,
Davis Mberia, KTN News.
Look at this!